Mambo vipi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, leo ni siku nyingine ambayo nakuletea moja kati ya wasanii wakubwa ambao tunapata hapa kwetu katika mkoa wa Kigoma. Na kama jinsi unavyoona hapa mbele yako nipo na DECKREAL ambaye mkononi ameshika vitu hatari hatari sana. Na siku ya leo tumekuja kupigania mastori tupate kujua mengi zaidi kuhusu vitu alivyovishika hapo mkononi. Vipi hali kaka?
Safi.
Uko poa?
Tuko poa.
Mbona kinyonge mjomba?
Bwana, kwa kwanza kwenye usingizi mzee. Kwa nimelala.
Tumekuja kukurupua.
Mimi nikuropua vibaya mno. Naona sana.
Sawa bwana. Bwana, mimi naona kuna vitu hapo ambavyo unavyo mkononi na nahisi ni tunzo. Labda mashabiki wangetamani kujua kutoka kwenye EPA hapa ni tunzo ambazo umezibeba zinahusiana na nini kwa upande mmoja au upande mwingine hapo.
Hii moja hapa ni heshima ya kufanya muziki, ya kudumu kwenye muziki kwa muda wote. Yaani msanii bora wa muda wote. Ndio hapa. Hapa ni ya video bora ya Mbembe. Ngoma yangu ya Mbembe ile.
Sawa. Labda tuzungumzie hii tunzo ambayo ni ya msanii bora muda wote. Kuna watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba msanii bora muda wote ni msanii wa aina gani. Labda ungetuambia msanii bora muda wote ni msanii ambaye yupo vipi labda.
Msanii bora wa muda wote ni yule ambaye ame maintain status yake. Yaani ikimaanisha kwamba anafanya muziki unapokelewa vizuri kwa muda wote. Haijalishi atakaa kimya miezi mitatu, misita. Ila akija kuachia inaenda. Yaani ngoma zake zinasikika muda wote. Yeah, cha pili ni msanii ambaye pia ana makashikashi mengi na jamii yake inayomzunguka. Anaheshimu jamii yake. Anafanya vitu ambavyo jamii inajifunza. Kwa kila atakapoachia muziki wake basi jamii inakuwa inajifunza kutoka na muziki wake anaofanya. Yeah.
Sawa. Na kulingana na jinsi ambavyo labda unavyotathmini kwanza hiyo tunzo, unahisi tunzo kama hii tena inaweza ikatolewa kwa wakati huu au ni baada tena miaka kupita?
Inawezekana ikatolewa kwa wakati huu au baada ya miaka tena, kwa sababu lazima mwaka mzima pia kuna kipengele kikubwa sana. Unajua kuna space kubwa kuanzia Januari mpaka Disemba. Inawezekana ukaanza vizuri Januari ukaharibu kabisa katikati na kuendelea. Kwa hiyo hata ukipata tuzo ya mwaka mzima kama msanii mwenye heshima au msanii ambaye ame maintain status yake ndani ya mwaka, inakuwa sio mbaya. Yeah.
Sawa bwana, mimi nimependa sana. Na kitu kingine mimi leo natamani tuzungumzie moja kati ya clip ambayo umeiposti kwenye page yako hapo ambayo ikizungumzia sana kuhusu issue nzima ya uchaguzi. Kuna nyimbo ambayo umeitunga au nyimbo ambayo umeiandika dhidi ya uchaguzi ambao unakwenda kufanyika hivi karibuni katika nchi ya Tanzania. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini DECKREAL kaamua kufanya kitu kama na kile. Swali kama na hili mimi ningetamani leo tupe jibu. Kwa nini ulifikiria kuandaa kitu kama kile ingalikuwa wewe ni mkimbizi ambaye tupo naye hapa kwetu katika Nyarugusu hii?
Kwanza kabisa nitaka niwaeleweshe kitu kimoja wa jamii ya Tanzania, ni maana wa Tanzania. Sisi wote sasa hivi ni wa Tanzania. Si unaelewa eh? Kikinuka hapa watu angalia sijui mkimbizi nani. Kwa yote aliye kwenye ardhi ya Tanzania atawajibika katika kuhakikisha kwamba usalama unakaa sawa. Ikiwa ni vita basi itaathiri kila mtu. Haitoangalia risasi, haiangalii huyu mkimbizi huyu sijui, kikubwa yupo kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa mimi nitaka tu ni explain maumivu yangu au wasiwasi wangu ambao unaweza ukatokea kipindi ambacho tukifanya mistake tukashindwa kujua kwamba amani ni bora kuliko kutawala, amani ni bora kuliko ushindi. Tuache wanaotakiwa kushinda washinde, tuendelee na amani yetu.
Sawa. Lakini pia kuna comment ambazo zipo tu nyingi ambazo watu wengi pia wamecomment. Labda ningetamani kujua kwa upande wako wewe ni comment gani ambayo kidogo uliona imekugusa sana baada ya comment nyingi kutoka, lakini kuna zile comment ambazo mtu kidogo wewe anaona hii mtu kaandika lakini hii inagusa. Labda ningetamani kujua comment kama na hii kwako wewe ulipokeaje labda?
Comment nyingi sana zimegusa sana pale. Nyingi sana, wengine wamenipongeza, wengine wanasema yes, umeongea kitu cha maana. Lakini pia kuna comment ambayo imenishangaza, au tuseme labda ni vile ndo mtu ukishaachia project yako lazima utapata comment tofauti tofauti. Kuna comment ambayo imesema kwamba sijui ninatakiwa niwe makini. Hii ni Tanzania, Tanzania haipende mchezo na masuala ya siasa nini na nini, kwa kama ni kuimba basi niishie hapo nisije nikaongeza vitu vingine. Kwa hiyo yule ni shabiki ambaye ana wasiwasi sana na mimi. Anajua kwamba da Ukiongeza maneno mengine hapo unaweza ukajikuta
Kitakachokuja huko.
ghafla Diki haonekani. Kwa ile pale nimeona kama vile ni shabiki hajaelewa kitu gani nimekiimba mle ndani. Mimi nimeimba tu message ni kutaka kuhamasisha Tanzania wote kwamba tudili sana na amani, kwa sababu ni amani ambayo imejengwa kwa muda mrefu sana, na hii amani tukiharibu kwa muda mfupi tutakuwa tumeharibu kabisa kila kitu. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zime maintain amani ya muda mrefu, na inatakiwa ni nchi inastahili kupewa tunzo ya amani ya muda mrefu. Kwa tukizingatia, tukiendekeza sasa masuala ya siasa, sijui uchaguzi ukitugawa huu ndio ile ile vita sasa. Yeah. Kwa comment nakutana nazo naziangalia zingine, na kuna muda na reply najibu kutokana na ninavyokuja, kuna zingine napuuzia tu, kuna zingine naelewesha. Yes.
Sawa. Labda kulingana na hiyo clip ambayo labda umeiposti, message zipi labda zimetoka kwa wasanii wenzako ambao wanapenda kazi yako na pia ambao wanakufuatilia? Kuna msanii yoyote labda ambaye alicomment kitu kuhusiana na hiyo clip ambayo umeposti?
Sidhani kama kuna msanii. Unajua wasanii wengi ni waoga. Wacha kufikiria labda nikiachia project kama zile za kiharakati, unajua tukiweka mguu wetu hapa au mkono wetu hapa, labda na sisi tutajumuishwa kwenye issue. Jamaa tumwache. Mimi ukiangalia hata ngoma zangu nyingi za kiharakati sipewi support na wasanii wenzangu, na wana haki ya kutokunipa support pia. Mimi huwaga naelewa, kwa sababu wana issue za kiharakati huwaga zinamhusu mtu mwenyewe, na niombe tu waniache, maana wakiingilia hii swala hili la kiharakati wataweza kujumuishwa pia. Inakuwa sometimes kwa hakuna wasanii wote walionipa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Dick Real ni mwanaharakati au vipi?
Hamna, mimi sio mwanaharakati. Nikisema mimi mwanaharakati bwana nitakuwa nimekosea. Bali mimi ni msanii, kioo cha jamii, ninayeongea kwa nafasi ya jamii. Natuma message kwa nafasi ya jamii na jamii nakubali, yes, hii message tulikuwa tunayo lakini tulikuwa tujue tutafikisha vipi sehemu husika. Mfano ngoma ya Goma ile, nimewapa pole ambayo watu wote wangewapa pole watu wa Goma. Watu wote ambao hawajakutwa ile janga walitakiwa walikuwa na hamu ya kuwapa pole kule. Lakini nilipotengeneza ile ngoma nikawapa pole, basi watu wote wakasherehekea wakasema yes, hii pole tulikuwa tunatamani tuifikishe Goma, lakini msanii wetu kama kioo chetu kimefikisha pole yetu, basi iwe kama ya kwetu sisi wote. Kwa hiyo ndio kazi yangu mimi.
Okay, sawa. Yani kwa sasa hivi kwamba tutegemee mziki wa sasa hivi kupitia wewe, kulingana na jinsi ambavyo unavyotathmini nchi zetu hizi, mziki kwa sasa hivi hata kwa upande wetu hapa kambini, mziki kabisa unatakiwa kupaa na kwenda mbali zaidi kwa namna ambavyo unavyoandika nyimbo zako, si ndio?
Yeah, of course, nyimbo unajua industry imepambana muda mrefu, alafu tutegemee tu kwamba muziki wetu lazima uende mbali. Sio ukishakuwa msanii unajitambua kwamba ni nani, lazima ujue unaimba nini na jamii inataka uimbe nini. Mimi vitu vingi ninavyoimba ni jamii ndio inataka mimi niimbe, sio mimi. Yeah.
Sawa bwana, mimi nimependa sana kulingana na jinsi ambavyo unavyozungumza. Lakini turudi nyuma kidogo zaidi ya hizo tunzo. Kuna namna ambavyo watu wengi walitafakari dhidi ya ugawaji wa tunzo ambao ulifanyika siku ya tarehe 16 ambayo ni juzi. Kuna tofauti ambayo ilitokea pale katikati ambayo pia ilikuwa ni seme kwa namna moja nyingine ni namna ambavyo maandalizi ambayo yalikuwepo. Kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa mle ndani na show ambayo iliendelea mle ndani, kuna tofauti gani labda ambayo uliona ambayo ilikuwa ni mbaya na ikakupendeza dhidi ya maandalizi ambayo yalikuwa mle ndani?
Maandalizi yalikuwa vizuri. Kila kitu kilikuwa sawa, japo kulikuwa kuna event mbili tofauti, lakini kitu pekee ambacho labda kilienda tofauti tu ni muda. Muda ambao tuliambiwa kwa tutakuwa tumeshamaliza kila kitu ni tofauti na muda ambao sisi tulimaliza. Sisi tuliambiwa tu muda ambao tulitoka. Lakini maandalizi yalikuwa vizuri, mapokezi mazuri, tulihudumiwa vizuri, ugawaji wa tuzo ulikuwa wenye amani na usalama, hakukuwa makashikashi yoyote wala makona kona kikweli. Yeah.
Sawa, labda kwenye show sasa ambayo ilikuwa imewekwa na vijana wetu hapa kwetu wabunifu zaidi. Kwa namna ambavyo labda ulifika na kutazama kwanza mazingira ya stage yetu, kitu gani ambacho ulijifili?
I feel happy sana. Kwanza ubunifu mkubwa sana walifanya na ndo mara ya kwanza ya kufanya kitu kama hichi. Mimi ndo mara ya kwanza kushuhudia, na bahati nzuri nilikuwa nimeteuliwa kama Dr. Right. Niliona, of course niliwaambia mapema kama issue itakuwa ipo serious basi sitaweza kushiriki, lakini nilipoingia pale nikakuta mazingira mbona yapo amazing sana. Alafu yameendelea kikubwa mzee wangu. Kwa hiyo nikajifeel happy kushiriki na mwanzo hadi mwisho nikakuwa proud. Kama tutaendelea vile basi tutafika mbali.
Bwana sawa bwana. Sasa swali kwako sasa la kizushi, ingetokea labda sasa umepewa nafasi ushiriki kama Mr. Right kwa siku hiyo, ungechagua mwanamke aina gani pale?
Ah, noma sana. Sasa pale sasa mimi ningechagua ndugu yangu, wao wangenichagua wote pale. Wote ungeona taa zimewaka wa.
Unajua kuna kile kitu ambacho watu wengi pia wanaweza kuchagua, lakini kuna mchezo ambao pale katikati ulikuwa unaendelea dhidi ya CV ya mtu ambayo anayo, labda kuna wote ambao labda wangependa baadhi CV yako na wengine ambao labda hawangependa. Sasa wote tuchukue mfano wangependa sasa, sawa, wenyewe sasa ndo wamependa, alafu sasa ndo ikatokea kwamba wewe sasa naona takiwa sasa uangalie huyu ndo anayenifaa sasa, eh?
Uchague.
Na kulikuwa mapisi pale ambao tunao hapa, ungemwambia Hamna, najua ni siri, lakini kuna kile kitu ambacho sasa wanakuambia au wanakuuliza bwana, kulingana na jinsi ambavyo umeangalia hapa, yupi ambaye anakufaa?
Nifaa. Ningemwambia Dr. Right. Sasa hiyo sina kwa ni siri ya mtu aliyependa.
Baada ya Dr. Right kutoa jibu, je?
Dr. Right ndo anatoa majibu. Ndo anawaambia watu bana, huyu jamaa kamchagua mtu fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri ningemwambia Dr. Right pale bwana, nimempenda mtu fulani. Siwezi kuongea kwenye media hapa kwa sababu mimi kesho tena naweza kaa Dr. Right. Sasa nikakutana huyo mtu ambaye ningemtaja yupo pale stejini. Akawa anashindwa sasa kumpoint yule Mr. Right.
Okay.
Kwa sababu tayari Dick kashaongea kwenye media kwamba angenitaja mimi. Haya, nimemkuta stejini na mimi ndo Dr. Right. Kaniona tumeonana. Imekuwaje? Kwa hivyo siwezi kuongea.
Wale sawa bwana. Kwa kumalizia, mimi ningetamani kwanza utoe maneno ya kuwatia watu nguvu dhidi ya nchi zetu hizi ambazo zinapitia changamoto na misukosuko. Baadhi yao kuna vita, wengine pia wapo kwenye maandalizi ya uchaguzi. Sijui kuna vitu gani ambavyo unaweza kuwaambia.
Mungu atubariki tu, Mungu aendelee kutulinda na kutupigania, kwa sababu hizi nchi bana hazina tofauti sana mkubwa, isipokuwa tu umakini ndio unahitajika katika hizi nchi, na umakini unatokana na wananchi pia. Wananchi wakizingua, vita inaingia, wakikubali kurubuniwa, vita inaingia. Kama Tanzania akiendekeza sana haya mambo ya kutaka tu hichi chama kishinde kwa lazima, chama hichi kishinde, haijalishi hakijawahi kushinda au kijashinda, basi wakiendekeza yale mambo kwamba kisiposhinda tunaliwasha, basi Tanzania inachafuka kabisa na hali inakuwa mbaya. Lakini pia nchi zingine ambazo zipo kwenye vita wajifunze pia kutokana na Tanzania. Tanzania moja kati ya nchi ambayo ina maintain sana amani. Wajifunze pia, viongozi wajifunze kutokana na viongozi wa Tanzania na siasa ya Tanzania pia.
Bwana, mimi niseme kwamba mimi sina mengi sana ziada ya kuzidi kuzungumza na Mr. DECKREAL hapo ambaye mkononi kama unavyoona yupo na vitu vyake ambavyo vimeng'aa kindakindaki bwana. Mimi niseme tu kwa siku ya leo, wacha niishie hapa. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone na nyuma kamera si mwingine ni G Director. Asante.